Kwa sasa hivi siasa imepamba moto na imechukua nafasi yake na imekuwa ikifuatiliwa sana sasa hivi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba. Watu wakitaka kujua wanasiasa ni nani ambaye atawakilisha chama fulani na nani atakuja kuibuka kidedea kwenye uchaguzi. Ila wasanii kama kawa wanaendelea na shughuli zao na wamekuwa wakiachia track kama Alikiba ameachia track yake ya So Hot wiki moja iliyopita na inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kupitia TikTok pamoja na Snapchat ameshare video hii ambayo inamuonyesha akiwa anatafuna pilipili na kulia ye mwenyewe. Alikiba baada ya kuondokewa na wasanii wake wawili Chidi pamoja na Kili mwezi wa 4 mwaka huu, na amejipanga tena kwa ajili ya Kings Music na amebaki na Tommy Flavour pamoja na Keituga na Abdu Kiba. Tuliona mwezi wa 5 Tommy Flavour aliachia kazi ya Omukwano, alimshirikisha Alikiba. Na pia Alikiba aliachia kazi ya Dodo ambayo moja kati ya video kali ambazo zimetoka kwa mwaka huu, na video vixen wa video hiyo alikuwa Hamisa Mobetto ambaye pia alifanya video hiyo ipendeze zaidi. Akaachia So Hot ambayo pia moja kati ya ngoma kali na video kali ikiwa na viewers zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi tangu itoke. Game imepoa kidogo na huenda Alikiba mwaka huu naye akaachia wimbo maalum kwenye siasa. Kwa miaka mingi hajajihusisha na siasa, mara nyingi amekuwa akionekana kwenye siasa za Kenya akimpigia promo kule Kenya Uhuru Kenyatta pamoja na Joho, gavana wa jiji la Mombasa. Ila mwaka huu huenda tukamwona Alikiba naye akajiingiza kwenye siasa ama kuimba wimbo wake kwa kugeuza mashairi na kuimbia chama cha siasa hapa nyumbani.